Karibu sana pale ambapo tulipoishia ndo ambapo tunaanzia kuweza kukujuza taarifa mbalimbali ambazo pia zimeendelea kuweza kutufikia. Kikosi cha Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wao na mzungumzia hapa Antonio Nugaz ameweka wazi kuhusiana na scouting ambayo wanaifanya yeye, kwa maana ya kocha, kile ambacho anakifanya kwa kuweza kutazama baadhi ya nyota mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujihusisha kujiunga na kikosi cha Yanga, huku akiweka wazi na kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji yeye akitoa go ahead basi wanaweza kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Yanga kama mwalimu tu atakuwa na hitaji ama atakuwa na mhitaji nyota huyo. Wapo baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakihitajwa ama wanazungumziwa kuweza kujiunga na kikosi hicho. Antonio Nugaz atasikika hapa, utamsikia kile ambacho atakizungumzia kuhusiana na nyota hao wapya na scouting ambayo inafanyika. Karibu sana ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa yeye yote ambaye tayari ameshakwisha kufanya hivyo na endelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo ama popote pale ambapo anakuwepo, uko sehemu sahihi. Na zungumzia hapa Voice Kitaa TV na nayo taarifa kutoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na hii inamhusu ofisa uhamasishaji wa kikosi hicho, namzungumzia Antonio Nugaz ambaye ameweka wazi kuhusiana na masuala mazima ya scouting, yani ile timu ambayo iko maalum kwa ajili ya kuweza kuona mchezaji huyu atatufaa, ama timu ambayo kazi yake ni kuweza kuchunguza na kuweza kuona kwamba ni nani ambaye anatakiwa kuweza kusajiliwa kikosini ama kwenye timu kwenye dirisha kubwa la usajili. Scouting ambayo kwa timu zetu kidogo imekuwa ni tatizo, na timu nyingi tumeona kwa hapa nyumbani zimeshindwa kuweza kufanya hivyo. Wachezaji tu waga wanasajiliwa, unakuta mchezaji hajafuatiliwa wala kuweza labda kufahamu ni aina gani ya mchezaji, baadaye zinakujaga kuibuka lawama na mchezaji kuonekana si lolote si chochote. Antonio Nugaz alipiga sori kupitia kipenga ya EA Radio, zungumzia East Africa Radio.
A proper scouting inafanywa kwa mahitaji. Mwalimu kwanza aseme mimi nina uhitaji wa kiungo, na uhitaji wa mshambuliaji, na uhitaji wa beki au na uhitaji wa goalkeeper. Kwa hiyo mahitaji ya mwalimu ndio atakayopelekea proper scouting, lakini kitaalamu kabisa loko wapo wengi sana ambao wanajua sana, ni jicho tu la yule mwalimu. Kwa mujibu wa kile nilichomsikia mwalimu, nimejua kabisa mwalimu anajua. Mwalimu anajua. Sina tembea na timu, tukienda kwenye zile misafara ile, unakwenda unakaa naye, unabadili mawazo, ameionaje mechi ya leo, yani unafanya ile proper evaluation kwa ajili ya mechi. Huwa tuna ile baadaye, yani kama kamati ndogo tu hivi, mwalimu, mimi, mwalimu Rido, Farid Kasim pamoja na technical na director ambaye sasa hivi yuko London yeye, ambaye ni Mwingereza, ndugu yangu Nasoro, yeye huwa tunakaa kile kikao cha pamoja. Kwa hiyo hata vile unavyomsikia namna ambavyo ana analyze vitu, unajua kabisa mwalimu huyu anajua anachokifanya.
Na umegusia kwamba loko kuna wachezaji tayari hapa. Kuna baadhi ya taswira ambayo tumeiona kwa baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakajiunga na Young Africans, mtu kama Abdul Halim Humud, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni picha ambayo inahusika pia kuelekea kwenye msimu ujao.
Kwa mantiki ya usajili, Abdul Halim Humudi ni mmoja kati ya wachezaji 16 ambao wako chini yangu mimi as a manager. Cha kwanza, hiyo haina shida. Mwalimu akimtaka even in a single minute nikisign, Abdul Halim Humudi anakuja kufanya kazi. Lakini uhitaji wa mwalimu ndio utakaopeleka usajili. Na katika huo uhitaji tusubiri dirisha la usajili likifunguliwa tu. Ile siku pia ndio sasa utaona ukubwa wa Yanga na vile ambavyo tunataka kufanyika. Na kama utanukuu vizuri maneno ya mwenyekiti siku ambayo ilifanyika mkutano live na dhidi pamoja na GSM kupitia Engineer Hersi Said, walisema moja ya lengo na shabaha mwaka huu kwa ajili ya msimu ujao ni kuchukua ubingwa, kuifanya timu kuwa kubwa na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo huwezi kuuza jezi, huwezi kuuza merchandise ukiwa na matokeo mabovu. Kwa hiyo hata GSM wenyewe wataweka pesa, Top Pesa wataweka pesa, Taifa Gesi wataongeza pesa, kuonyesha kabisa kwamba tunataka kuwa na strong, attractive and competitive. Umeelewa? Ivutie kwanza, timu hiyo inavutia. Yaani Akisajiliwa unaweza kuuza jezi kwa kupitia. Mfano, unamsajili mtu kama Heritier Makambo, uambie watu jamani, nataka mnunue jezi 5,000 tumlete Heritier Makambo, zinanunulika. Kwa hiyo ni vile ambavyo utatengeneza ile perception ya mtu anayekuja. Kwa hiyo tuombe Mungu akijalia dirisha la usajili litakapokuwa limefunguliwa, tutakuja kueleza hatua baada ya hatua, na tutashirikiana ninyi East African Radio kuweza kuhakikisha kwamba ujumbe unafika kwa wakati husika na muda mwafaka.
Haya, umemsikia kwa uzuri, na kama si kwa uzuri basi vile ambavyo ameweza kuweza kuvizungumza Antonio Nugaz wakati akipiga story kupitia kipyenga ya EA Radio na kuweza kueleza baadhi ya mambo ambayo yanayohusu klabu hiyo moja kwa moja. Amezungumzia kuhusiana na nyota kwa maana ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na timu hiyo, lakini pia swala zima la kuibrand team ama kuifanya timu kuwa na mvuto na nini. Umesikia akizungumzia kuhusiana na masuala ya mauzo ya jezi, mfano kitua Heritier Makambo ambaye taarifa zake ni njema zinamhusu yeye kwamba kila kitu kiko tayari, kinachosubiriwa ni muda tu sasa wa Heritier Makambo kuweza kurejea hapa tena nchini Tanzania ama kuweza kutua katika ardhi ya Tanzania baada ya mabosi wa Yanga kuweza kumalizana na Horoya AC ya pale nchini Guinea kuhusiana na kumsajili nyota huyo wa zamani ambaye aliitumikia Yanga kwa msimu mmoja tu na baadaye aliondoka ama alisajiliwa na timu hiyo ya Horoya. Yanga imekuwa kwenye mpango wa kuweza kusajili kikosi ambacho kitakuwa ni imara zaidi, lakini pia kikosi ambacho kitakuwa na ushindani kwa ajili ya msimu ujao na nyota tofauti tofauti ambao wamekuwa wanatajwa, huku GSM wadhamini ama watu ambao wanashirikiana na Yanga kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo yanafanikiwa ama wanafanikisha baadhi ya mambo. Pia ameendelea kutajwa beki wa kushoto ambaye anachezea katika klabu ya Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Beki huyo ambaye amekuwa akielezewa kuhusiana na sifa zake ama ambavyo amekuwa akizungumziwa, ni beki mwenye uwezo wa kuweza kutengeneza cross, lakini pia ni beki ambaye anaweza kuweza kutengeneza mashambulizi pale ambapo timu inakuwa inashambulia, lakini pia ni beki ambaye anatajwa kwamba ana uwezo wa kuweza kuzuia vizuri zaidi kwa upande wake ama upande wa kushoto pale ambapo timu inakuwa inashambuliwa. Beki huyo ambaye anafahamika kwa jina la Eriki Rutanga anayecheza katika kikosi cha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda amekuwa akizungumziwa toka dirisha kubwa la usajili lililopita. Jina lake liliweza kutajwa na kipindi kile alihusishwa zaidi kwa sababu pia hata Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Yanga, alionekana yuko pande za Rwanda. Kwa hiyo pia iliweza kuweza kuongeza uvumi wa Eriki Rutanga kuweza kutua katika kikosi cha Yanga, na wakati huu tena jina lake limerejea kwenye wale nyota wanaozungumziwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, huku meneja wake ndiye ambaye aliyemleta kocha wa Yanga kama ulikuwa ufahamu, Luc Eymael, kocha meneja ambaye anamsimamia Eric Rutanga. Kwa hiyo huenda akafanikisha dili hilo ama akasimamia vizuri kuhusiana na Eric Rutanga kuweza kutua katika kikosi cha kwanza. Ngoja nikukumbushe, Luc Eymael amekuwa akizungumza sana kuhusiana na swala zima la kuweza kutafuta beki wa upande wa kushoto, wakati amekuwa akimtumia mara nyingi sana Jafari Mohamed ambaye kwa uhalisia yeye ni mchezaji wa katikati, lakini alikuja kubadilishiwa majukumu baada ya kuonekana katika eneo hilo hakuna mtu ambaye ameweza kuweza kufiti vizuri, licha ya kwamba walimsajili Adeyun Saleh kutoka JKT Tanzania, lakini bado hajawa msaada katika kikosi hicho cha kwanza, na upande huo wa kushoto umeonekana kushindwa kuweza kucheza vizuri toka ambapo aliondoka Gadiel Michael alivyoweza kujiunga na kikosi cha Simba. Yanga imekuwa ikiteseka sana kwenye upande wa kushoto. Sasa kutokana na uwezo wake beki huyo pia ni miongoni mwa wanaowindwa ama wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya nchini Rwanda. Na wakati fulani hivi pia niliwahi kumsikia Hassani Bumbuli akizungumzia kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wanahitaji kuweza kuwasajili, basi angalau ama sifa mojawapo ni lazima wao wanacheza katika kikosi cha timu yao ya taifa. Yani popote pale ambapo mchezaji anatokea, basi awe ni mchezaji ambaye anapata nafasi katika kikosi cha timu yake ya taifa. Kwa hiyo Eric Rutanga yeye ni beki ambaye pia anapata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda na amekuwa akicheza pamoja na Meddie Kagere, yani ni mmoja wa mtu ambaye anacheza naye katika kikosi hicho, na imewekwa wazi kwamba tayari GSM amefanya kazi nzuri ya kuweza kumalizana na Eric Rutanga. Pia ukizingatia msimu uliopita waliweza kumtaka, lakini inaonekana walibanwa na masuala ya mikataba ama mkataba wake ambao ulionekana kama kumbana, lakini wakati huu inaonekana mambo yakawa mazuri na Eric Rutanga akatua katika kikosi cha Yanga na kuweza kuongeza nguvu katika eneo la beki wa kushoto. Lakini pia taarifa hizi zimekuwa zikizungumziwa sana, na kikubwa zaidi nafikiri dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, hapa tutaanza kufahamu mbivu na mbichi, lakini inaaminika kwamba 70% kati ya Eric Rutanga pamoja na Yanga mambo ni mazuri. Kwa hiyo 30% zilizobaki nafikiri ni masuala mengine ya ziada. Na nukuu hapa kutoka kwenye chanzo kimoja ambacho kinasema kwamba ni kweli wakala wangu kanithibitishia hilo, lakini tunasubiri mambo yawekwe sawa. Nina imani nitakuja kwa nitakuja kwa sababu ndio ndoto yangu kubwa kuweza kuichezea klabu kama Yanga. Nikifanikiwa kuja itakuwa faraja kwangu, kwani nitaona Tanzania kama nyumbani kwa kuwa ndugu zangu wapo huko, Haruna Niyonzima, Patrick Siboma na PS Machine, Meddie Kagere, MK14. Lakini kubwa zaidi ni kuweza kupiga kazi Eric Rutanga ambaye ameweza kunukuliwa na chanzo kimoja ambacho kimeweza kuweza kunipenyezea taarifa hiyo. Kwa hiyo iko hivyo, mambo ni mazuri na Yanga imepania kuweza kufanya usajili wa nguvu kwenye dirisha kubwa la usajili na kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu, kwa maana ya kuweza kuongeza pia ushindani kwa kati ya wachezaji ambao wanakuwa wanapatikana katika kikosi kwa ujumla, na pia kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andika alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa karibu zaidi. Kingine unaweza kushare na mimi kupitia kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter binafsi, unaweza kunimention au kunifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.